Yes, nataka kuongea vibaya au nataka kuongea vizuri? Kasirika, kasirikeni. Huyo picha ikujua hapa, hiyo ndio inasemekana ni mtoto ya Otuoma. Ukiangalia huyu msichana ni mtu mkubwa kwa 15 years. Hata umetosha kuolewa. Enda olewe. Utoke kwa hiyo shida. Wacheni na shule, enda olewe. Kama huna pesa ya school fees, wacheni nayo, enda ukaolewe. Kama huna pesa ya school fees, enda ufanye maid upate pesa. Sisi wenyewe tulikuwa tunafanya kazi na tunajifundisha na tukatoka na D minus. Wewe pia enda ufanye kazi, uende ukafanye kazi kama mama yako hana school fees. Hakuna mtu anateseka na mgonjwa hapa 4 years, alafu nyinyi utoke nowhere ukuja hapo ulipie school fees, kwa sababu watu wengine wamekaa chini na mogoka na miraa na pombe anawatetea. Mwambie huyo mtu anakutetea hapo kwa TikTok sana, kula miraa, anakula miraa ya kilo 5, kilo 2, kilo 20. Unajua ni pesa ngapi? Anakula miraa gunia mzima. Hiyo pesa anakula no miraa, akukatie kila mwezi au kila siku, waende akulipie school fees. Kuna wale wanavuta wanakunywa pombe hapa kreti mzima, mwambie akunywe nusu kulipia school fees, kwa sababu wanaona wanakuonea huruma sana. Lazima usome kwa jasho ya mwanamke mwingine, hata si mwanaume, kwa jasho ya mwanamke mwingine. Sasa we wakati nyinyi na mama yangu unalia, unalala mpaka unaota, yeye saa nyingine amekaa chini halali, anaangalia Otuoma. Hawa mama wako kwa TikTok, wacheni ukumbafu na wacheni ujinga. Kama unaona huruma sana, unapenda watoto hawa, wewe unapenda huyu mtoto, endeni mfundishe. Si nyinyi pia mnafanya kazi, tumieni hiyo pesa zenyu kwa huyo mama, yeye pia afundishe huyo mtoto. Kama uwezi, shut up your big mouth, shut up your big matako, shut up your big mapua, shut up your big mind, shut up your big head, shut up your big everything. You know a lot about another family, lakini family yenyu imeshinda kujenga. Wewe umejua baba yako iko na watoto wangapi nje ya ndoa? Wewe umejua uko na masista ngapi na mandugu yako nje ya ndoa? Wewe umejua bwana yako iko na watoto wangapi nje ya ndoa? Ukuje uongee na wengine hapa. Kama huu mtoto anateseka sana, na nyinyi watu wa TikTok uko na mdomo sana ya kumsaidia, si kwa maneno, wekeni kwa vitendo, lipieni huu mtoto school fees. Lakini hakuna siku, hakuna time, hakuna saa, hakuna muda, hakuna dakika, hakuna any siku Rachel atalipia huyu mtoto school fees. Take it to the bank, take it to M-Pesa near you, take it to the court. Simple like that. We mtoto, kwa hiyo muda yote mpaka upike 15 years, hujawahi tembea baba yako, hujawahi kuja kwa baba yako, hujawahi ona baba yako. Sasa hii ndio unaona uko na akili, unataka kuja babako. Na watu wanajua aje wewe ni mtoto ya huyu? Wamekufanyia DNA test. Huyu mtoto before uchukue jukumu yoyote, nyinyi unataka kuchukua jukumu, endeni ufanyie DNA test. Unaweza pata mtoto si wake, unaweza pata mtoto na mtu. Je, nyinyi mmefanya DNA test ukajua huyu mtoto ni ya Otuoma? Huyu mtoto unataka asome, pelekeni kwa nyanya yake. Huyu mtoto unataka asome, pelekeni kwa anti yake, pelekeni kwa anko yake. Hao ndio watu hatamwelea, kwa sababu tuseme Otuoma angekuwa amekufa, huyu mtoto kama angekuwa yuko angepelekwa kwa huko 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 huko. Na hiyo muda yote school fees alikuwa anatoa wapi? Na hiyo muda yote alikuwa wapi? Kwa sababu sasa hiyo wameona pesa zinaingia, sasa hiyo wameona magoodwilla, good Samaritan wanaleta pesa kwa Rachel, so wanataka kuleta ugomvi. Wanasema hivi, walete kichwa yao kidogo, wacha mtoto akaa karibu na baba. After mtoto mama, after mama anafukuzwa juu yeye hana mtoto. Na Rachel, enda kila kitu, badilisha jina yako, kwa sababu wewe ndio bibi ya halali ya huyu. Simple like that.